Yeah, what's up, what's up? Hope cool kwamba kila mmoja yuko poa na mna enjoy na mnakula life kupitia Zilizokula TBS ya maana, na zitoki pengine popote pale, bali zinatoka hapa hapa habari zote. Basi mimi nakukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha kwamba usahau na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata Zilizokula TBS ya maana kuna social networks. Back on the business, napenda pia nikupe salamu kwa wewe ambaye unasikiliza na kunitazama kwenye video hii. Mimi nikukumbushe tu manyuma hivi, kama unakumbuka, nahisi kama imeshapita one month, ilikuwa ni mwezi wa 11 na mwezi wa 12 tangu imeanza sekeseke la mwanadada Rose Muhando. Kila mmoja anajua kwamba ilikuwa ni hivi A mpaka B, sasa imefika Z, imekuwa hivi. So yalizuka mengi sana kusemekana kwamba mara Rose Muhando amelogwa, mara Rose Muhando amepitia masekeseke kama haya, mara amevuta madawa ya kulevya, yakazuka mengi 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 zaidi na zaidi. Ni katika kupashana habari na ni katika changamoto za kimaisha za mwanadada Rose Muhando, ikaonekana kwamba amepitia, yuko ICU Kenya, ikaonekana kwamba kuna watu ambao wasanii wa Kenya ambao wanaficha habari za Rose Muhando kuwa ICU ili kutokuleta hofu kwa wengine. Lakini yote na yote, Sagodi huwa mtupi mja wake. Huenda kwamba umekuwa umetambua ulichokifanya, huenda kwamba umemkumbuka yeye katika kumsahau sana, basi yeye huwa mtupi mja wake, kwani yeye ndo aliyetuumba. Basi mwanadada Rose Muhando, kama tunavyokumbuka katika video ambazo zimepita, tukaombeana sana, tukaambiana kwamba tuwakumbushana tufanye dua, tumuombe kuhusiana na changamoto ambazo anatupitia. Pia kanisani, katika kanisa Kenya kule alikuwa anaombewa katika ibada za hapa na pale, hata makanisa mbalimbali tukakaa akaombewa na Rose Muhando. Natumaini watu wengi ambao walikuwa wanatamani Rose Muhando arudi katika karia yake ambayo alikuwa zamani, aepuke nani nao mateso ambayo kwa sasa anampitia. Kila mtu alimuombea akamuombea. Ingalikuwa kwamba maadui wengi ambao na watu wengi ambao walikuwa wanazusha habari zake mbaya, wanasema mara yuko ICU, mara wanaweka picha mbaya mitandaoni, mara wanasema kwamba anavuta madawa. Yani yote na yote ni zaidi, ilikuwa ni jinsi katika kumchafulia jina lake yeye, au naweza nikasema ni katika kutafuta tafuta kiki za hapa na pale. Lakini yote na yote natumaini kwamba hakuna ambaye aliacha kumuombea, kwani anasema kwamba ni heri kumuombea mtu, ni heri kumsaidia mtu kwanza, then atapokuwa amekwama ndo uje ujue unavyomdisi. Lakini kuna wale ambao hawakumuombea na kuna wale ambao hawakumdisi. Lakini mimi pia nikinukuu kutoka katika gazeti la Risasi Mchanganyiko, wameandika kwamba yeye mwenyewe amemshukuru Mungu na anasema kwamba anashukuru kwani changamoto zote ni kikombe na ni lazima kila mwanadamu akinywe, na sio kwamba ni jambo la kushangaza sana kwa mwanadamu kupitia changamoto, kwani ni lazima uweze kupitia changamoto na ni uweze kujua ni namna gani unaweza kupingana nazo, alisema Rose Muhando. Na pia aliendelea kusema kwamba mimi kama mimi natumaini kwamba ipo siku itafika, so kufanikiwa si kufika, mjanja mjanja ni kuwahi. Kwa hiyo cha msingi ni kuwahi kupambana mapema, kwani bado njia ipo ya kutoka, bado nguvu anayo kupambana, uwezo wa kuimba anao, uwezo wa kutunga mashairi mapya anao, bado ana nguvu kama kijana ambaye amezaliwa leo. So anaendelea kusema kwamba yeye anamshukuru Mungu kwa changamoto ambazo amepitia, ingalikuwa kwamba watu wamemzushia hapa na pale, lakini anamshukuru Mungu kwani alipomfikisha mpaka sasa hana la kumwambia, bali anasema tu yeye ni mwema na ni mwema siku zote. Na basi mimi mtu wangu wa nguvu na kukumbusha, usisahau kuchangia mawazo yako hapo kwenye comment section below hapo chini ya hii video, na pia usisahau kusubscribe kama wewe ndo mgeni wa kwanza na ubonyeze alama ya kengele. Na pia mimi ningependa pia kama umependa video hii una uwezo wa kulike, na kama hujapenda pia una uwezo wa kudislike, yani uka thumb down. Na hebu nihakikishie kwamba unaniambia kitu ambacho kinatoka moyoni, then unaniambia umependa hii video, then unaniambia unachukuliaje swala la Rose Muhando, unachukuliaje changamoto ambazo umepitia mpaka sasa alipofika. Hebu hakikisha kwamba hausahau kuniambia, kwani unavyokuwa unanipa comment ndo the more unakuwa unatupa uweledi wa kufanya kazi, the more unavyokuwa unatukosoa, the more unavyokuwa unachangia mada, ndio unakutupa uweledi wa kujua mtazamaji wetu, msikilizaji wetu huwa anapenda nini haswa, huwa anatamani nini haswa. Na pia mimi siruhusu matusi kwenye comment na siruhusu trolls za aina zozote zile kwenye comment section.
Kama unaona kama video inakusumbua nini, unaweza uka dislike tu. Basi mimi sina hiana, ningependa tu nikwambie kwamba chao chao. Mimi wananiita Prince Mosha. Unaweza kunifollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, YouTube natumia jina moja tu. Bye bye, chao.